Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitab Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, tuko katika hadithi ya pili. Qala rahimahullah Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema, wa qawluhu akhbirni anil Islam, na kauli yake pale Jibril alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, nielezee kuhusu Uislamu. Ai ma huwa al-Islam, ni nini Uislamu? Akhbirni anhu, nielezee habari zake. Faqala, Mtume akajibu akasema, al-Islamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu ni kushuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tashhada ni mtu ashuhudie, ai tuqirru wa ta'tarifa bilisanika wa qalbika, yani mtu akubali na akiri kwa ulimi wake na kwa moyo wake. Fala yakfi lisan, basi ulimi peke yake hautoshi, bal la budda min al-lisani wal qalb, mtu kukiri ile shahada ni mpaka mtu ashuhudie kwa ulimi na hata vile vile akiri ndani ya moyo. Qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun, isipokuwa anayeshuhudia kwa haki na wanaojua. Kisha Sheikh rahimahullah anatuelezea i'rab ya la ilaha illa Allah, asema wa i'rabu la ilaha illa Allah, hii la ilaha illa Allah hadhihi jumlatun ismiyatun manfiyatun, hii ni sentensi ya jina iliyokanushwa. Na sentensi katika lugha ya Kiarabu kuna sampuli aina mbili ya sentensi, kuna jumlatul ismiya na kuna jumlatul fi'liya. Jumlatul ismiya sentensi ya jina, jumlatul fi'liya sentensi ya kitendo. Sentensi ya jina inajengwa na nguzo mbili, mubtada na khabar, ambayo mubtada ni ismu, na jumlatul fi'liya inajengwa na nguzo mbili, fi'lu wa fa'il, kitendo na yule mwenye kutenda. Sasa Sheikh rahimahullah anasema kwamba hii la ilaha illa Allah hii ni jumlatul ismiya manfiya. Kwa hivyo hii ni sentensi ya jina wala sio sentensi ya kitendo. Kwa hivyo ina maana ikiwa ni sentensi ya jina, hapa takikana ipatikane ism ambayo ni mubtada na khabar yake, mubtada na khabar. Kwa hivyo ndo anasema la ilaha illa Allah hadhihi jumlatun ismiyatun manfiyatun, hii ni sentensi ya jina tena iliyokanushwa. Imekanushwa kwa nini? Bila, imekanushwa kutumia hii la allati linafil jins, ambayo kwamba inakanusha nini? Jinsia. Wa nafyul jins a'ammu nafi, na kukanusha jinsia ndiyo aina ya kukanusha iliyo ya ujumla. Wa ismuha ilah, na hili jina lake ilah, Mungu. Wa khabaruha mahdhufun, na habari yake imefutwa, yani khabar hapa haikutajwa, imefutwa.
Haipo wazi. Wataqdiru, na kule makadirio yake ni haqqun, ile kusema la ilaha haqqun. Sasa hii haqqun imekadiriwa, ambayo kwamba ndio nini habari yake. Hii ilah ismun na haqqun ni khabar. Sisi tumesema jumla tulismia lazima tajwe ismun na khabar. Naam. Alafu asema wa qawluhu illa, na kauli yake hii illa adatu hasrin. Hii ni adatu hasr, ni adat ambayo kwamba ikitajwa yani huhusisha ile kitu pekee, hiki peke yake. Nakumbuka kama vile vile katika adatu hasr, miongoni mwa adatu hasr kama innama, ukisema Zaidun qaimun, Zaid amesimama. Kwa hivyo mtu akisikia anaweza kusema hu Zaid ima amesimama au ameketi au amelala, lakini ukisema innama Zaidun qaimun, kwa hivyo hapo hakuna pingamizi, Zaid amesimama tu kwa sababu imeingia innama. Kwa hivyo vile vile illa hii ni adatu hasrun, la ilaha illa alafu Allah, hakuna Mungu mwingine isipokuwa nani? Allah peke yake. Ndio maana ikatumika hii illa kwamba ni Allah peke yake, kama vile vile innama Zaidun qaimun, vile imetumika innama kwamba hakika Zaid amesimama. Kwa hivyo vile imetumika innama hii, haya maneno haiwezekani ikawa kwa ati Zaid ameketi ama Zaid amelala, ni amesimama tu kwa sababu ya innama. Na hapa illa ni kwamba la ilaha illa alafu Allah, hapana Mungu isipokuwa nani? Allah peke yake. Wal ismu alkarimu lafdhul jalal badalun min khabari la almahdhuf, na jina tukufu la Mwenyezi Mungu hii Allah subhanahu wa ta'ala ni badali ya habari ya hii la iliyoachwa, iliyofutwa. Walaisa khabaraha, lakini hii Allah sio habari yake moja kwa moja. Kwa sababu gani? Lianna la, kwa sababu hii la annafiyata liljins, ambapo kwamba inayokanusha jinsia, la ta'malu illa fi nakirat, haifanyi kazi ila katika majina ya nakira. Majina ya nakira ni majina ambayo kwamba sio maalum, majina ambayo kwamba sio julikana, na kujulikana kwake mpaka mara nyingine ifuatwe na idhafa. Naam. Kwa hivyo ndo asema fasarat aljumlatu fiha shay'un mahdhufun wa huwa alkhabar, basi ikawa hukumu ya hii sentensi ina kitu kilichofutwa, nacho nini? Ni khabar. Nayo khabar ni ipi? Wa taqdiruhu haqqun, ndio makadirio yake ni nini? Ni hii haqi. Ndio ai kama kusema yani la ilaha haqqun illa Allah azza wa jalla, hapana Mungu wa haki ila nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hunaka alihatun lakinaha alihatun batilatun, na kweli kuna miungu mingine lakini hiyo ni miungu ya upotovu. Laysat alihatan haqqatan, sio miungu ya kweli. Walaysa laha min haqqi uluhiyati shay, na haina chochote katika haki ya uungu. Wayadullu lidhalika qawluhu ta'ala dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, hayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wa kweli. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na kwamba wale wanaowaomba badala yake ni batili. Kisha aendelea Sheikh anasema wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ai watashhad anna Muhammadan rasulullah, na ushuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walam yaqul inni rasulullah, wala hakusema watashhad anni rasulullah. Mtume alisema watashhad anna Muhammadan rasulullah. Kuna hikma, asema Na Mtume Muhammad hakusema inni rasulullah, yani mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bali alisema wa anna Muhammadan rasulullah, maa anna siyaqa yaqtadhihi, ijapokuwa muktadha, yani yale mazungumzo ungelihitaji hivyo, liannahu yukhatibuhu, kwa kuwa anafanya nini? Anamhutubia. Lakin idharuhu biismihi alalam, lakin kutajwa kwa jina lake la wazi Muhammad, aukadu wa ashaddu ta'dhiman, ni kuthibitisha zaidi na ni yenye kuleta utukufu mkubwa zaidi. Ndio qauluhu Muhammad, na hii Muhammad huwa Muhammad bin Abdullah al-Hashimi al-Qurashi, jina lake Mtume Muhammad bin Muhammad bin Abdullah al-Hashimi al-Qurashi, min dhurriyyati Ismail, anatoka katika kizazi watoto wa Ismail. Walaysa min dhurriyyati Ismaila rasulun siwa, na hakuna mtume yoyote katika kizazi cha Nabii Ismail isipokuwa yeye, katika vizazi chain zile isipokuwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-ma'na biqawli Llahi ta'ala an Ibrahima wa Ismail, naye ndiye anayekusudiwa kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Nabii Ibrahim na Ismail pale alipoomba aliposema, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, ewe Mola wetu mlezi, walete mitume anayetokana na wao awasomee aya zako. Kwa hivyo Rasulullah, rasulun, hili neno la rasul bimaana mursal, lina maana ya aliyepelekwa au mjumbe. Warasul, na arrasul mtume, maana yake ni nani huyu? Huwa man auha Allahu ilaihi, ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemletea wahi, bishar'in, tena pamoja na sheria, wa umira bitablighihi, na akamwamrisha afikishe sheria kama hiyo, wal amali bihi, na vile vile awe ni mwenye kuitekeleza, awe mwenye kufanya kazi. Basi inshallah Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia katika kikao tutakachokuja tutaendelea hiyo iqamu sala wa ita zaka. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.